Yushra'u lirijali ziyaratu alqabri baina waqtin wa akhar, imewekwa sheria kwa wanaume kuzuru makaburi wakati huu wa sasa na wakati mwingine. Liduai lahum watarahumi alayhim, katika kuombea dua na kuombea rahma, tadhakkur almaut, na vile vile kufikiria kifo, wama ba'dahu, na ile atakayokuwa baada yake. Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema zuru alqubura fa innaha tudhakirukum almaut, zuru makaburi kwa sababu makaburi inawafikisha nyinyi kifo. Kharajahu al-Imam Muslim fi sahihi. Wa kana sallallahu alayhi wasallam yuallim ashaba, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwafundisha masahaba zake, idha zaru alqubur, watakapozuru makaburi, an yaqulu, aseme assalamu alaykum ahla ad-diyar min al-mu'minin wal muslimin wa inna insha Allah bikum lahiqun nas'al Allah lana wa lakum al-afiya yarhamu Allah al-mustaqdimina minna wal mustaakhirin. Yani amani iwe juu yenu enyi waumini wa kiume na wa kike, wanaingia hapa na Waislamu wa kiume na kike. Hakika yetu sisi kwa Allah tuko tutakutana na nyinyi. Nimuomba Allah sisi na nyinyi al-afia. Allah awarahamu waliotangulia kati yetu sisi na wale watakaokuja nyuma. Ama nisau, ama wanawake, falaysa lahunna ziyarat qubur, wanawake haifai kwao kuzuru makaburi. Lianna rasula sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam lana zairat alqubur, amewalani wanawake ni kuzuru makaburi. Waliannahunna yukhsha min ziyaratihinna alfitna, na vile vile achelewa wanawake kuzuru kuleta fitna, wa qillatu sabri, na wana uchache wa subra. Wa hakadha la yajuzu lahunna ittiba aljanaza, vile vile haifai kwa wao kusindikiza jeneza ila almaqbara, mpaka kule katika kuzika. Lianna rasul sallallahu alaihi wasallam nahahunna an dhalik, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amewakataza kutokana na hilo. Amma salatu ala almayyit fi almasjid au fi almusalla fahiya mashru'atun lirijali wan nisa jami'an. Ama kuswalia maiti katika msikiti au nje ya msikiti ni sheria lirijali walnisa, kwa wanaume na kwa wanawake, jami'an wote. Hadha akhir ma tayassar jamuhu, asema hii ndio la mwisho ambalo shekhe aliyokuwa wepesi kulikusanya. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Yaqul hadhihi almas'ala athaniya ashara wal akhira hawla ziyara alqubur, asema haya ni mas'ala ya 12 na ni ya mwisho ya kuelezea kuzuru makaburi. Qala rahimahullah, yusra'u lirijali ziyara alqubur baina waqtin wa akhar liduai lahu wattarahumi alayhim wa tadhakkur almaut wama ba'dahu liqawli nabii sallallahu alayhi wasallam zuru alqubur fa innaha tudhakirukum alakhirah. Kharajahu al-Imam Muslim fi sahihihi. Asema Sheikh hapa, hadhi ziyara lilqubur tuaddu ziyaratan shar'iyya, hii kuzuru makaburi inazingatiwa ni kuzuru kwa sheria, likauniha wifqa ma jaa ani rasul sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwa imelingamana na yale kuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wayastafidu min alhayyu azair, na yule mwenye kuzuru aliye na uhai anapata faida. Walmayitu almazur, na yule maiti mwenye kuzuriwa pia anapata faida. Falhayyu zair yastafidu thalath fawaid. Sasa muislamu akizuru anapata faida tatu. Hii ni ziara kisheria. Akasema al-awwal, faida ya kwanza, tadhakuru al-maut, ni mtu kukumbuka kifo. Lima yatarattabu alayhi min al-isti'dad lahu bil a'mali salihah, kwa sababu inapangika juu yake mtu kujiandaa kwa kufanya matendo mazuri, kwa sababu vile unavyofikiria mauti utakuwa mwema. Lakini ikiwa ufikiri mauti wewe, kila siku utakuwa kwenda madisco tukurukaruka. Lakini ikiwa ufikiria mauti, huwezi kufanya mambo ya upuzi. Lilhadithi alladhi saqahu shaykh, kwa hadithi ambayo ameitaja Sheikh rahimahullah ta'ala aliposema zurul qubura, yani zurul makaburi, fa innaha tudhakirukum al-akhirah, inawafikisha nini? Kifo. Ni akhira, ni mambo ya akhira. Sa lengo la kuzuru makaburi, ukienda pale makaburi pale wafikiria iko siku mimi pia nitakujazikwa. Wathania, ya pili, fi'luhu az-ziyara, kile kitendo cha kuzuru. Wa hiya sunnatun sannaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fayujaru ala dhalik, ni sunna ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameiweka, mtu ataandika thawabu kwa jambo hilo. Na kuzuru makaburi haina wakati maalumu.
Siku yoyote, lakini usiweke siku maalum kama wanaofanya masufi, siku ya Ijumaa, siku ya Idi. Sasa kitendo cha kuzuru makaburi ni kitendo cha sunna, mtu anaandikia thawabu. Wathalitha, ya tatu, al-ihsan ila al-amwat al-muslimin, kuwafanyia wema wa maiti wa Kiislamu, biduai lahum, katika kuombea dua. Fayujaru ala hadha al-ihsan, anapewa thawabu katika wema huu. Sasa kama ukipita pale, hii utaisoma hii dua ambayo waisoma, waandikiwa thawabu. Asema hapa, wa amma almayitu almazur, ama yule maiti mwenye kuzuriwa sasa yule, fa innahu yastafidu fi ziyarati shar'iyya ad-du'a lahu wal ihsan ilayhi bidhalika, yule anayezuriwa yule pia anafaidika, lakini kwa ziara ya kisheria, kwa kufanyiwa wema na kuombewa dua. Asema afwan, lianna al-amwat yastafiduna min duai al-ahya, kwa sababu maiti wanapata faida kwa dua ya wale walio uhai. Sasa wewe ndio mnufaisha aliyokufa, si aliyekufa kunufaisha wewe. Sasa hapo masufi wanafanya makosa. Kuna katika kaburi la sharifu, haya anajua nini sharifu? Sharifu mwenyewe hatajielewi yuko wapi. Amma ziyaratu qubur, ama kuzuru makaburi, min ajli duai ahliha, kwa ajili ya kuomba wale waliozikwa pale ndani, walistighatha bihi, na kutaka kuokolewa na shida na wao, watalabi qada'i alhajat, na kutaka kutekelezewa haja zako, minhum, kwa wao, wa nahwi dhalika, na mfano wake. Fa inna hadhi ziyara la yastafidu minha almayit, ziara hii hafaidiki maiti. Watadararu biha alhayy, anapata madhara yule anayeuhai. Falhayyu yatadharar, yule anayeuhai anapata madhara, liannahu faala amran la yajuz, kwa sababu amefanya jambo ambalo halifai. Idh huwa shirkun billah, anafanya ushirikina pale. Walmayitu la yantafi, yule maiti hawezi kumnufaisha, liannahu lam yad'u lahu wa inma du'iya min dunillah, kwa sababu yeye hajamuombea dua ya khairi, yeye amemuomba kinyume na Allah. Waqad qala ash-shaykh rahimahullah ta'ala fi mansikihi, Sheikh ana manasik al-hajj akaelezea, amma ziyaratuhum, ama kuzuru makaburi, liqasdi duai inda quburihim, kwa kusudia dua katika makaburi yao, au ile uquf indaha, au kufanya itikafu, watu wakaifanya itikafu katika makaburi, au sualihim qada'i alhajat, au sualihim qada'i alhajat, ama kuwaomba kukidhi haja, labda taka mtoto, wataka kuoa, ukaenda pale, au shifa almardha, au kupozwa kwa mgonjwa, kuna mgonjwa wako hapoi, ukaenda pale, au suala Allah, au kamomba Allah bihim, kupitia kwa wao, au bijahihim, au kupitia cheo chao, wa nahwi dhalika, na mfano wake. Fahadhi ziyaratun bid'iyya, hizi itakuwa ni kuzuru kwa uzushi, munkara, makosa, lam yashraha Allah, Allah yakasharia, wala rasuluhu, wala mtume wake, wala faalaha salaf salih, wala salafu salih wajafanya jambo hilo, rahimahullah taala. Bali hiya min hujr alladhi naha anhu ar-rasul, bali katika maneno mabaya ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyokataza, haithu qala, aliposema zuru al-qubur wala taqulu hujra, zururu makaburi wala msiseme maneno mabaya. Watu wengine yawatatiza. Sheikh asema kuna baadhi ya mengine ni mambo ya uzushi, mengine ya shirki. Sasa asema mfano wake kamili, kadua illahi, ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala inda alquburi, katika makaburi, wa sualihi bihaqi almayit, na kumwomba Allah kwa haki ya maiti, wajaihi wa nahwi dhalik. Hii ni katika bid'a. Yani mtu kwa mfano akatoka hapa mpaka Lamu, Riadha kule, au Mambrui, kwa wale mashaikh waliozikwa kule, akasema mimi namuomba Allah lakini kupitia sehemu hii, hii sehemu hii hapa kuzikwa mtu mtukufu hapa, dua yangu itakubaliwa. Anaambia amefanya kitendo cha bid'a. Yomba Allah lakini kupitia sehemu ile pale, au kama wanavyosema wa bihaqi Muhammad la tu'adhibu hadha almayit, wa bijai Muhammad, ona, kwa cheo cha mtume usimwadhibu maiti huyu. Ona, hii itakuwa nini? Itakuwa ni jambo la bid'a. Nadhani imeeleweka sio? Lakini asema wa ba'daha, na baadhi yake, Mina shirk, ni katika ushirikina, mina shirki al-akbar kadua al-mauta wal-isti'anati bihim wa nahwi dhalik, kama kuomba wafu na kutaka msaada kwa wao. Sasa ukawa muomba yule pale, hii itakuwa ni shirki. Wa kana sallallahu alayhi wasallam yuallim ashabahu, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwafundisha masahaba zake, idha zara alqubur, watakapozuru makaburi, an yakulu, waseme assalamu alaykum ahla ad-diyar min almu'minina walmuslimin wa inna insha Allah bikum lahiqun nas'al Allah lana wa lakum al-afiya yarhamu Allah almustaqdimina minna walmustaakhirin. Hiyo dua na si vibaya ikiwa huijui ukaangalia ukawa na ile Hisnul Muslimu yako sasa katika simu au labda iko katika kitabu kile ukaisoma hivi utaielewa. Sasa ni dua kuombea.